Tukiwa katika siku ya pili ya mwendelezo wa mafunzo ya waandishi wa habari yaliyoandaliwa na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania Zanzibar TAMWA, tunakwenda kuwasikiliza wakufunzi wa mafunzo hayo ili kujua nini waandishi wa habari tunafunzwa juu ya kuandika taarifa zinazohusu maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na uzazi salama kwa wanajamii. Jina langu Safia Hussein, nyuma ya kamera Madina Omar. Sasa twende tukawasikiliza wakufunzi wa mafunzo hayo, wana yepi ya kutuambia waandishi wa habari juu ya kuandika taarifa ambazo zinahusu masuala ya maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na afya ya uzazi kwa wanajamii.
Kama tunavyofahamu, afya ya uzazi inamgusa kila mmoja, watoto kuanzia watoto wadogo waliomo katika umri wa teenager, sawa, adolescent, katika umri wa kupata kizazi tunasema reproductive age, mpaka baada ya kukoma kwa wanawake postmenopause. Kwa kila mmoja inamgusa kwa namna yake. Kwa hivyo tupo hapa kuwapa elimu kuweza kutambua umuhimu wa kujua masuala ya afya ya uzazi ili kupunguza matatizo yanayotokea katika jamii, kwa mfano masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, masuala ya mama kutokuwa na lishe bora kabla ujauzito, wakati wa ujauzito na baada ya kujifungua, ili kupunguza matatizo yanaweza kutokana na masuala ya uzazi, ambayo matatizo haya tukichukua tahadhari kwa pamoja yanaweza kuepukika. Pia tumewapa elimu kutokana na saratani zinazotokana na mfumo wa uzazi, hii ikiwemo saratani ya matiti, saratani ya shingo ya kizazi au kwa jina jingine saratani ya mlango wa kizazi, na namna ya kuchukua tahadhari, kuzigundua kwa mapema, kujifanyia examination mwenyewe, self examination kwa upande wa saratani za maziwa, lakini kwa saratani za mlango wa kizazi kuwashajihisha jamii kwa ajili ya kufanya hizi screening, kujichunguza kabla ya kuona mtu tatizo. Mtu asisubiri mpaka akaona matatizo ndio akakimbilia hospitalini kutafuta tiba. Sote tunafahamu kwamba kinga siku zote inakuwa ni bora kuliko tiba, lakini kinga ni rahisi kuliko tiba. Kwa hiyo tupo hapa ili kuwapa jamii elimu. Tunajua tukishawapa waandishi wa habari elimu tayari tumewapa jamii, kwa sababu hawa ndiyo sikio la jamii, hawa ndiyo mdomo wa jamii. Kwa hiyo tunategemea wakitoka hapa wataenda kuieleza hii elimu, lakini kuibua changamoto zilimo katika jamii kwa ajili ya kusaidia wananchi na taifa kwa ujumla.
Kiukweli naweza nikasema kwamba masuala ya afya ya uzazi ni masuala mtambuka kwa sababu kila mmoja yanamgusa. Kwa hiyo jambo ambalo linahitajika kwa waandishi wa habari ni kuhakikisha kwamba wanafanya vipindi huku wakizingatia kwamba kuna mila na desturi, lakini waweze kuondoa zile mila ambazo potofu kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi ili watu waweze kuelimika na kubadilisha tabia. Lakini swala hili ni swala ambalo linamgusa kila mtu, wanawake, wanaume, watoto, wazazi. Na imefika wakati sasa hivi ni vyema wazazi wakatambua kwamba kuna haki za kimsingi za masuala haya ya afya ya uzazi. Kwa hiyo ni vyema wao wakawa ni walimu wa kwanza kuwafundisha vijana, mabinti kuhusiana na masuala zima ya kujiheshimu na kujua mambo muhimu ambayo yanahusu miili yao na mabadiliko ambayo yanapitia katika miili yao. Waandishi pia wanachotakiwa kufanya ni kwamba kutoa vipindi, kuelimisha jamii, lakini wasisite kwenda kuwafata wataalamu wa afya ambao wataweza kufafanua baadhi ya mambo na hoja za msingi ambazo watu wanazo. Kuna watu ambao wanaweza kuwa na maswali lakini hawawezi wote kwenda kuwafikia madaktari na wataalamu, lakini kupitia vipaza sauti na kalamu za waandishi, waandishi wanaweza kuandika yale mambo ambayo yanaigusa jamii, hasa kwa kizazi cha sasa hivi ambapo ni kizazi kinapata taarifa nyingi, lakini zinaweza zikawa taarifa ambazo sio sahihi. Kwa hiyo kupitia kalamu za waandishi, waandishi wanaweza wakarekebisha na wakatoa zile taarifa ambazo zitaelimisha na kujenga zaidi kwa jamii. Wito wangu ni kwamba masuala ya afya ya uzazi sio masuala nyeti, ni masuala yanamgusa kila mtu. Kwa hiyo wazazi kwenye familia tuwe ni walimu wa kwanza wa vijana wetu, tusiwache watoto wakafundishwa na mitandao, tusiwache watoto wakafundishwa nje, wanapewa taarifa ambazo sio sahihi. Na vijana ni wadadisi na ni wachunguzi, wanaweza kwenda kujaribu vitu ambavyo vikawaletea athari kubwa baadaye. Mzazi, kama unaona aibu kwenye familia, sisi ni Waafrika, tunaishi familia ya kutegemeana, extended family, kwa maana kwamba mjomba, shangazi, binamu wote wanahusika kwenye familia. Kama unaona aibu kukaa na mtoto wako wa kike ukamwambia mambo ya hedhi, ukamwambia mambo ya kwamba akifatwa na wanaume huko asifanye mambo ya kujamiana, Mwambie shangazi yake, amwambie baba, kaa na watoto wako wa kiume muweze kuzungumza masuala ya kiume, uwaambie vijana hao wanakuwa nini wafanye na mabadiliko gani watakabiliana nayo kwenye miili yao. Tuwe ni watu wa kwanza, walimu wa kwanza wa kuwafundisha vijana wetu. Watatuamini, watafunguka. Tusiache mitandao ya kijamii na jamii ya nje ndiyo ikawapa elimu. Wanaweza wakawapa elimu ambayo sio sahihi. Huo ndio wito wangu mkubwa kwa jamii.